Repeal Section 2A of the Constitution.
Nangojea wale wako nyuma, si ndio?
Tutaongozwa na viongozi Gitobu Imanyara, Charles Rubia, Raila Odinga, Martin Shikuku.
Hapo tusimamie tu hapo, si ndio? Pale nyuma, shika mkono wa jirani yako. Si ndio? Umeshika mkono wa jirani yako.
Lakini Raila Odinga walishikwa usiku before Sabasaba.
Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu.
Hiyo Sabasaba ya kwanza ikifanyika, Raila alikuwa Kamiti,
Pale nyuma, kama unasikia tu sauti yangu, shika mkono wa jirani yako, si ndio? Tusonge hatua tu tatu, si ndio?
na ilikuwa ni ya kupigania political rights, social rights, kuwe na party mingi,
Hatua tatu, si ndio? Haya, tuende tuende. 1, 2. Asante wazee kwa kutii.
kuwe na opinions mingi kwa nchi za kisiasa.
Kama hujasonga, chukua tu hatua tatu.
Juu Moi alikuwa amefinya sana, so ikabidi wale watu ambao ni wajasiri wapiganie hii freedom tuko nayo hapa ya kusimama uongelee siasa wakati unataka.
Amen. A 1, a 2, a 3. Amen. Jirani yako. Amen. Msalimie. Mwambie siku ya leo ni siku ya kufurahia Mungu. Mwambie unaweka maringo kidogo, usiweke mingi.
Lakini Sabasaba ya kesho ni tofauti sana.
Tumekuja kumchezea Mungu, tumekuja kumsifu Mungu.
Sabasaba ya kesho kutoka 1990 mpaka kesho ndio Sabasaba ya kwanza kabisa ambayo Raila hata participate.
Amen. Si ndio?
Ya kwanza kabisa.
Mabega tu naomba
Na nimeona statement akisema Sabasaba si siku ya maandamano.
weka maringo kidogo.
Ni siku ya kukumbuka.
Muziki wa Yesu.
Sijui amesema tu commemorate what.
Wewe unachezanga wapi wewe?
Unajua mimi nimeshangaa sana.
Wacha nione, nione.
Kwa sababu hii mambo ambayo tunafanya kama vijana, mwalimu wetu mkubwa ni Raila Odinga.
Wewe wanapenda muziki wa Yesu wako wapi?
Sasa akitukataza kila ambacho ametufunza, sisi tunashangaa. Kesho majority ya watu watakuwa kwa street ni vijana. Vijana ambao wanapigania haki zao. Na pia kutakuwa na watu wamebeba rungu, pia ni vijana. Pia wanapigania haki zao. Wale wa kubeba rungu haki yao watapata tu kesho, ama labda washapewa. Haki yao tayari wako nayo. Huwezi pewa rungu na hauna haki kwa mfuko. But kuna wale wanapigania haki ya kila mtu. Mimi nikisema uchumi ni mbaya na niende kwa barabara, napigania uchumi ya kwangu peke yangu? Hapana. Napigania uchumi ya hata yule mtu mwenye ameamua nione tu kwa TV kwa nyumba. Na vile vile nilikuwa nimesema ile kitu ambayo inatupatia wakati mgumu kwa hii nchi, tumeshindwa na kazi ni parliament. Wabunge wamelala kazini. Badala ya kukua watchdogs wameamua kuwa lapdog. Ndio maana leo Ruto akitaka bili yoyote ipitishwe, rubber stamp yake ni bunge. Na nilikuwa nimesema kwa vile wabunge wamekuwa wakipitisha miswada ambazo zinafanya maisha ikuwe ngumu, watu hadi washindwe kujilisha. Kuna uwezekano kuna mtu hapa hajauma kitu kutoka asubuhi. Na hiyo hali inaletwa kwa sababu ya zile decisions wabunge wetu wana make.
A 1, a 2, kamatia hapo, Amen.
So mimi nilikuwa nimesema baada ya Sabasaba
Hebu uliza jirani yako, wewe umedance kweli?
ile maandamano next yenye nakuja sio ya barabara.
Ama unatuenjoy tu hapa wewe?
Tumeenda kwa barabara sana.
Kama una koti toa hiyo koti.
Sasa tunabadilisha tactics.
Amen. Haleluya.
Wewe utaangalia mbunge wako alivoti wapi last finance bill. Uende uangalie kabisa uone wewe unatoka wapi? Unatoka Khwisero. Mbunge wenu ni nani? Last finance bill alivoti wapi? Kama alivoti yes, angalia ya 2024 yenye iliua Rex Masai, alivoti wapi?
Yani usema Eh.
Kama tena alivoti yes,
Kodongo ichi ng'ada.
jipange watu 1,000 muende hapo kwake, mkunywe chai, mkule lunch, mkule supper, murudi kwenu.
Oh.
Tingika kidogo, tingika kidogo.
Kesho kutwa, kesho ingine muamkie hapo, mkunywe chai, mkule lunch, murudi kwa nyumba. Hiyo kesho ingine tena muamuke hapo mpaka ile siku hii finance bill yenye wamepitisha ikuwe expired.
Muulize jirani yako unachezeanga wapi wewe? Mbona unachezanga kama kikingi ya stima? Mwambie fanya hivi kidogo.
Hiyo ni tarehe 1 mwezi wa 7 next year.
Tingika kidogo. Angalia kama jirani anatingika kidogo.
As I finish.
Tingika kidogo.
So
Ha, ha. Tingika kidogo.
nimesikia wakisema kwamba ni private property, ukienda itakuwa ni trespass.
Cheziwa hata kusonga kama Amen. Amen, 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 amen.
Hiyo Private property walinunua na ushuru yetu,
Sasa
Wakati huo
ndio
sisi ndio
kando wamia space.
tunaanza,
tunawalipa mshahara, na hatuendi ku cause
Wamia mic.
na tunafanya nini?
violence, tunaenda tu kukula.
Tunaanza.
Kwani kukula pia siku hizi ni trespass.
Lakini kabla tujafika katika sifa, nataka tuweke mikono yetu pamoja, tukaribishe kwaya ije tubariki na nyimbo mbili, kisha warudi turudishe bandi.
Kukua, na wasiwapatie chai iko na maji mingi, wawapatie chai kama ile wao pia wanakunywanga kama amuko,
Wacha tuwapigie wana band makofi.
ndio wasikie uzito ya uchumi. Unajua sasa ukiambia mbunge kwamba uchumi ni mbaya, hujakula, anashangaa we mbona hujakula?
Pigia band makofi vizuri.
Anakuambia siku kuna chakula kwa supermarket, anadhani uko na pesa kama yeye,
Alafu hizi sauti, hizi mic mtatuongezea sauti kidogo.
lakini kwa sababu by product za hii uchumi wameleta ni by product ni street families.
Wanakwaya ni nyinyi tunasubiri. Wapigie wana Harvest Worship Church kwaya makofi wanapokuja.
Unajua siku hizi hakunanga street children, ni street families, school dropout,
Wanacheza kwa maringo. Hey, kwa Yesu kuna raha.
unemployed young men.
Kwa Yesu. Hey.
So tunataka tukusanye zile vitu wamezalisha wao wenyewe, street families, school dropouts, unemployed young people na wale watu ambao ni wagonjwa na hawezi pata medication. Tafuta mbunge wenyu ni nani, enda hapo. Sisi tunawaomba tu wasifunge mlango. Wakifunga mlango, hiyo sasa itakuwa ni mbaya, lakini wakitufungulia tukule, hatuna ubaya. Sisi tunakuja nasi msipikiwe, unaweza wekewa sumu, lakini unaweza uwa watu 290,000 juu wabunge ni 290 na kila mbunge atakuwa na wageni 1,000. So kila mbunge akiua wageni wake, auwe wageni wake, at the end of the day 290 Kenyans are dead. That will help us get a revolution that brings good leadership. Otherwise tukikaa tu hapa hatunajua, wacha tungojee next year tuwapatie muda. Hiyo muda tumewapea imetosha. Na kuna watu wanauliza maswali ya mwisho nikienda, Mr. Speaker, ati mbona tunauliza Ruto maswali na hatukuuliza Uhuru Kenyatta? Hizi shida zenye tunaongelea zilikuweko hata kabla Ruto hajaingia, si ni ukweli? Lakini tunauliza Ruto. Kuna watu hapa wanajiuliza kwa nini Ruto mwenyewe akikampeni alituambia hizi shida zote zimetusumbua, amejua ni gani, na yeye anajua kutatua hizo shida zote. Alikuwa na kitu inaitwa the plan, akasema wewe ukiwa na mtoto chini ya miezi 3 diaper hutawahi nunua, wewe hautawahi enda kwa shamba kulima, serikali itaimport tractor, vijana watapewa kazi, watu watatoka bottom up. So sisi hatuulizi Ruto kitu hakutuambia, tunamuuliza kila kitu chenye alitupromise, na hatu expect Ruto afanye vitu kama Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi ambaye hajielewi. Ruto ameokoka, alikampeni na Biblia, so lazima afanye mambo vile inahitajika. Lakini kesho Sabasaba lazima tutokee kwa barabara peacefully. We will not be looting any property. Na kama kutakuwa na watu wana loot property, hiyo ndio maana kuna polisi. Polisi wa deal na wale watu wanaiba. Lakini sisi watu ambao tunaandamana, tunaandamana kwa amani, kuambia Kasongo muda wake umekwisha. Thank you very much.